Serikali ya mtaa ipo hapa na leo nimefurahi sana. Suala la mmomonyoko wa maadili, suala la nini? Kama viongozi, kama wazazi, tujitahidi kulea watoto wetu katika mienendo mizuri, kwa sababu hawa watoto tuliowazaa baadaye ndo wanaenda kuwa mabalozi, baadaye ndo wanaenda kuwa wenye viti wa serikali ya mitaa, wenye viti wa chama, viongozi wa chama, ndo hao watoto wetu hawa hawa. Kwa hiyo tuwalee vizuri ili waje kuwa viongozi wazuri. Lakini hata kama hatakuwa kiongozi, awe raia mwema, awe raia mwema atakayefanya biashara vizuri, atakayelipa kodi vizuri, tutakayeweza kumtuma vizuri. CCM oye! Yetu hapa tuna tatizo kubwa na lazima nikiri, bangi zinatumaliza sana Mahenge. Vijana wetu wengi wanatumia bangi. Tuache, tuambie watoto haitupeleki pazuri. Anakuwa unproductive figure, anakuwa mtu hana manufaa hata yeye mwenyewe anashindwa kujinunulia nguo, lakini kijana yeye mwenyewe anashindwa kujinunulia hata senti, ananunuliwa bado na wazazi. Pombe inatumaliza sana, lakini na tamaduni zingine ambazo hazina maadili na yenyewe zinatumaliza. Tuna taasisi zetu hapa, taasisi ya elimu, sio? Tuna elimu msingi na elimu sekondari. Sasa hivi pale elimu sekondari kidogo pana nidhamu, kwa sababu miongoni mwa walimu ni wanajeshi. Kwa hiyo watoto wanaogopa, hawafanyi chochote, lakini wanafanya nini? Wanaogopa. Na mnaona safari hii kuna maendeleo makubwa sana pale sekondari. Kwa matokeo ya mwaka jana, division 0 ni huyu moja, lakini miaka iliyopita unapata division 0 30, division 0 sijui ngapi, karibu darasa zima division 0, eh? Lakini tumekemea kemea hivi kama tunavyozungumza, matokeo ya mwaka jana tuna 0 1. Ni maendeleo makubwa sana. Tunatakiwa kuwaunga mkono. Bado tuna shida msingi, Mashujaa msingi bado tuna shida. Sasa nawaombe viongozi ambao mmechaguliwa kuisimamia ile shule, mkae na mjadiliane na mwambizane ukweli kwenye vikao vyenu. Viongozi ambao tunaisimamia ile shule, mkae mwambizane, mtafute mikakati ile matokeo ya yale madarasa ya mitihani yaliyoko mwaka huu yatoe matokeo mazuri. CCM oye! Walimu wale hawana shida, tunatakiwa sisi kuwapa ushirikiano.
Na leo tumemleta Mheshimiwa Diwani kutoka kwenye chama. Naomba nisisitize mambo machache. Uchaguzi umeisha, waliopita wamepita, tuwaunge mkono wafanye kazi. Uchaguzi umepita, waliopita wamepita, tuwaunge mkono wafanye kazi ya kutuletea maendeleo. Isionekane sisi wa Mahenge Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni.
Huyu hafai, huyu diwani ana hiki, huyu mbunge ana hiki. Hapa harakati za kupanga safu za mwakani. Mumeanza kusema mama Kiondosha mwakani nje, mwenyekiti wa tawi anakuwa fulani. Mimi na majina ninayo, na wanaosema hivi nawajua, wala sitaki kutaja,
Tutajie. Taja.
wala sitaki kutaja,
Ila wakae wakijua.
ila mkae mkijua kwamba mimi najua. Mumeanza kupanga safu. Nani ana uhakika anafika mwakani hapa?
Hayupo.
Ya Mungu yapo humu. Tusimfanye mama Kiondosha sasa asifanye kazi yake ya kuisimamia serikali. Akishasikia kwamba yeye mnataka kumng'oa, maana atarudi nyuma. Akirudi nyuma, hayo maendeleo hayatapatikana.